Kukamilika kwa mfumo huu ni mafanikio makubwa, na kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa maelekezo yake anayatoa mara zote, ambaye amepelekea kuleta pia uwekezaji wa rasilimali hata kufikia kukamilika kwa mfumo huu. Na haya yote yanatokea katika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 na Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka mitano, yani 2021 2022 na 2025 2026. Yote inatambua nafasi ya TEHAMA katika kufikia malengo ya taifa na hivyo kusisitiza juu ya matumizi sahihi ya TEHAMA katika utekelezaji wa shughuli za serikali na utoaji wa huduma kwa umma. Pamoja na mambo mengine, Sera ya Taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 inasisitiza juu ya serikali kutumia fursa zitokanazo na TEHAMA pamoja na matumizi sahihi yenye tija ya mifumo ya TEHAMA katika kuboresha utendaji kazi wa taasisi unaosaidia kutatua changamoto za kiutendaji, kudhibiti makusanyo ya mapato ya serikali, lakini pia kujenga na kuboresha uwezo pamoja na kuimarisha mawasiliano miongoni mwa wadau wa serikali mtandao. Tunapunguza human contact, tunapunguza kupelekeana mafaili, na ukibaki na faili unaulizwa kwamba kwa nini uko nalo kwa siku hizo zote. Ni mafanikio makubwa sana na itarahisisha sana haki kwa watu wetu. Kwa nia ya kuzindua mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa kesi ambao unatambulika kama Case Management Information System pamoja na tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mfumo huu ambao umejengwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka utakuwa ndio mwarobaini katika kuhakikisha kwamba case flow management sasa zinatokea na kwamba haki kwa watu wetu itakuwa haichelewi. Na lengo kuu la mfumo huu ni kurahisisha utendaji kazi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kushughulikia kesi mbalimbali, lakini pia usimamizi na uendeshaji wa kesi za jinai. Kiujumla, mfumo huu utaweka wazi na kupunguza malalamiko kwa wananchi juu ya maamuzi mbalimbali yanayotolewa na mahakama kama kutokea katika maamuzi ya kesi. Na hili limekuwa ndiyo malalamiko makubwa watu wanapotaka kuendelea na hatua zinazofuata juu ya maamuzi ya kesi zao. Aidha, tovuti ya Taifa ya Mashtaka imejengwa kwa lengo la kusaidia utoaji wa taarifa sahihi kwa wananchi zinazohusiana na shughuli za Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani NPS. Ilikuwa ni kama tuko gizani. Kwa dunia ya kileo, unapokuwa hauna tovuti yenye taarifa na kutoa elimu na kuwasiliana na umma, basi wewe haupo kwa ajili ya umma. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini Ofisi ya Mashtaka ipo kwa ajili ya umma na kwa ajili ya haki. Kwa hiyo ongereni sana kwa hatua hii. Ndugu wageni waalikwa, nimejulishwa kuwa mpaka sasa zaidi ya kesi za jinai 17,411 zimesajiliwa katika mfumo huu, ambapo kati ya kesi hizo kesi 7,361 zimeshafika mwisho na kutolewa hukumu na kesi 10,050 zipo katika hatua mbalimbali za maamuzi. Hakika haya ni mafanikio na maendeleo makubwa katika nchi yetu ambayo yamelenga kuboresha utendaji kazi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini pia ni mfano wa kuigwa na taasisi nyingine za umma zinazohusika na utoaji wa huduma kwa umma. Na endapo taasisi zote za umma zitaenda kwa kasi hii, bila shaka Tanzania ya kidijitali tutakuwa tumeifikia muda si mrefu. Kwa hiyo kwa kweli kwa hatua hii kama taifa, na ukijilinganisha hata na wenzetu hata kusini mwa jangwa la Sahara, lakini katika ukanda wetu sisi tunakimbia sana katika kujenga mifumo ya kidijitali katika kutoa huduma kwa watu wetu, na huko ndiko ambako dunia iliko au inakoelekea. Kwa hiyo hatua hii ni ushahidi tosha kwamba kwa kuanza tu kesi nyingi namna hii kiasi hiki cha 17,411 ambazo zimeingizwa tayari, mchakato umeshaanza kuonyesha, lakini pia dalili njema inaanza kuonekana. Hii ni dalili ambayo itatupeleka kule ambako tunakutarajia. Napenda kutumia fursa hii kuziasa taasisi nyingine za umma kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba hazisuisui na zinafanya jitihada katika kuhakikisha kwamba zinaongeza matumizi Ya TEHAMA katika utekelezaji wa majukumu yao kama jinsi sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019 inavyoelekeza. Na ni wajibu wenu kuweka jitihada za makusudi ili kuhakikisha kuwa mnafaidika na fursa zinazotokana na matumizi ya TEHAMA.
Wizara ya Katiba na Sheria imejizatiti kuimarisha jitihada za kuhakikisha inatengeneza mifumo madhubuti ya TEHAMA ili kuimarisha utendaji kazi katika wizara na taasisi zilizoko chini yake pamoja na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesikia hapa kwamba taasisi zetu zote lazima zisomane na tuweze kuwasiliana kwa karibu ili tutoe huduma kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu kuwa haki ni swala muhimu sana na inapaswa itolewe kwa wakati, kwani haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa. Hivyo kupitia mifumo ya TEHAMA tunataka kuhakikisha haki zote zinatolewa kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao imetengeneza mfumo wa usimamiaji na uendeshaji wa kesi ujulikanao kama Case Management Information System ambao umetengenezwa na wataalamu kutoka ndani ya serikali. Wizara ya Katiba na Sheria itaendelea kushirikiana na ofisi yako kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao ili kuhakikisha tunajenga mifumo madhubuti ya TEHAMA itakayoimarisha utendaji kazi na kuondoa changamoto mbalimbali za utoaji wa haki zilizopo hivi sasa ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wakati.
Na mimi nitumie fursa hii kuwaomba na kuwaelekeza watumishi wenzangu Ofisi ya Taifa Mashtaka tutumie mfumo huu kikamilifu. Mfumo huu utatupa tu matokeo pale tutakapotumia. Tusipokuwa tayari kwa update taarifa zetu, manake unaweza kutupa taarifa ambazo zitakuwa zina mislead. Kwa hiyo niwaombe watumishi wenzangu Ofisi ya Taifa Mashtaka, basi tutumie mfumo huu kikamilifu kwa kuingiza taarifa zile kwa wakati, lakini taarifa sahihi. Tunapopokea jalada, tunapoandaa hati ya mashtaka, hukumu zinapokwisha, zote tuziingize na kuzipandisha kwa wakati kabisa. Lakini tunapotoka mahakamani baada ya kupokea zile amri za mahakama, kuziingiza kwenye mfumo pia. Mgeni rasmi, sisi tunakuahidi wewe na pamoja na viongozi wetu wote kwamba mfumo huu tutautumia kikamilifu kabisa na utatusaidia kupata taarifa na kumbukumbu sahihi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ili mfumo huu uweze kutumika kikamilifu, tunahitaji vitendea kazi, tunahitaji watumishi. Kwa sasa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inasimamia uendeshaji wa mashtaka ya jinai katika mahakama zote nchini isipokuwa mahakama za kijeshi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, yako maeneo ambayo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka haijaweza kufika. Wilaya 47 hatujaweza kufika, hatujafungua ofisi maeneo hayo. Ni kwa sababu ya changamoto za uchache wa watumishi, lakini na ufinyu wa bajeti. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, nilete ombi hili kwako ili tuweze kuwezeshwa terms ya bajeti ya kuendesha ofisi lakini na watumishi ili tuweze kukamilisha coverage ya wilaya zilizosalia. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Ndugu mgeni rasmi, Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imesanifu na kujenga na kusimamia uendeshaji wa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa ushughulikiaji wa kesi ujulikanao kama Case Management Information System. Lengo la mfumo huu ni kuratibu shughuli zinazofanywa na ofisi ya NPS ambazo ni kufungua na kusimamia uendeshaji wa kesi za jinai nchini. Hivyo, mfumo unakusanya, kuchakata na kutunza taarifa za kesi za jinai. Mpaka sasa kesi za jinai zaidi ya 17,411 zimesajiliwa katika mfumo huu, ambapo kati ya hizo Kesi 7361 zimeshafika mwisho na kutolewa hukumu, wakati kesi 10,050 zipo katika hatua mbalimbali za kufanyiwa kazi. Aidha, mfumo huu umejengwa kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa taarifa sahihi zinazohusu uendeshaji wa mashtaka na kusaidia katika uandaaji wa mipango ya ofisi na utoaji maamuzi mbalimbali pamoja na uandaaji wa taarifa zinazowasilishwa kwenye mamlaka nyingine.